Tokea mwaka 1995 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 15 tokea mfumo huu wa vyama vingi vimeruhusiwa nchini Tanzania. Lakini hebu tulinganishe kiwango cha demokrasia na pia aina ya mfumo wa uongozi uliopo nchini. Je, tuna demokrasia kamili? Shirika la Economist Intelligence Unit ambayo inatoa vipimo vya utawala na demokrasia kwa nchi zote duniani imeiweka Tanzania katika kundi la nchi zenye utawala mchanganyiko au hybrid regime kwa Kiingereza. Hii inamaanisha nchi haina demokrasia kamili na ina vipengele au utaratibu katika mfumo wake wenye ukandamizaji wa haki. Kundi hili linahusisha nchi zingine 37 zikiwemo nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi na hata nchi ya Iraq. Ingawa Tanzania imepewa maksi ndogo zaidi ya Iraq kwa mfano katika ujumla wa vipengele vyote vya demokrasia. Pia kwa miaka 3 mfululizo Tanzania imekuwa ni kati ya nchi ambazo zimepatiwa maksi ndogo sana ilipokuja kwenye utawala bora na ufanisi, yani functioning of government. Kipengele hiki huangalia ufanisi na kazi inayofanywa na vyombo vya serikali ikiwemo vyombo vya dola, mahakama na kadhalika. Je, kuna sababu za msingi kwa Tanzania kupewa nafasi kama hii katika vipimo hivi vya Economist Intelligence Unit? Hebu tuangalie uchaguzi uliofanyika hivi karibuni, yani uchaguzi wa mwaka 2010 ambao uliona ushindani mkubwa wa kisiasa kati ya vyama kwa ngazi zote hata katika uchaguzi wa rais. Kwa upande wa uchaguzi wa rais, baada ya matokeo kutangazwa, mgombea wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa hakukubali matokeo yaliyotangazwa na tume. Na siku ya kwanza ya bunge, Rais Jakaya Kikwete alipohutubia bunge, wabunge wote wa Chadema walitoka nje.
Kuhusu uchaguzi uliopita niseme kwamba kwa misingi ambayo tulitangaza mara kadhaa, sisi tulikataa matokeo na bado nasema tumekataa matokeo mpaka leo. Sasa kwa watu ambao hawaelewi na baadaye wanaona kwamba tunakutana na Kikwete, tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali, wanashindwa kutofautisha vitu viwili. La kwanza ni kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyo leo, baada ya rais kutangazwa, hakuna nafasi tena ya kukataa, na hata ukikataa huwezi kumfanya rais aliyetangazwa asiwe rais. Kwa hiyo kimsingi huna namna nyingine tena ya kufanya, na ndio maana katika madai yetu sisi tulidai katiba mpya.
Lakini jambo muhimu inapokuja kwenye kipengele cha uongozi bora ni uhusiano wa wananchi, vyama na vyombo vya dola. Katika mfumo huu wa vyama vingi kumekuwa na malumbano mara kadhaa kati ya vyombo vya dola na vyama vya upinzani. Kwa mfano, chama cha wananchi CUF kisiwani Pemba mwaka 2005 na chama cha Chadema mjini Arusha mwaka 2011.
Mwaka 99 tukaingia kwenye mwafaka wa mwanzo uliokuwa umesimamiwa na Chifu Anyauku nafikiri. Haukutekelezeka. Uliposhindwa kutekelezeka mwaka 2000 tukaingia kwenye uchaguzi mwingine, hatukuweza kususia uchaguzi. Tulipoingia kwenye uchaguzi yakajirudia ya mwaka 95. CUF chama cha wananchi, baraza kuu lilipokaa likatoa tamko, likatoa siku 90 kwa maana ya miezi mitatu kwa serikali ya mapinduzi Zanzibar irudie uchaguzi wa Zanzibar, na tulikuwa tuna madai matatu ndani ya siku hizo 90: urudie uchaguzi wa Zanzibar, ipatikane katiba mpya, na jambo la tatu tupate tume huru ya uchaguzi. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tarehe 26 nakumbuka akatangaza maandamano. Tarehe 25 baada ya kuzungumza na waandishi wa habari akielekea kwenye uwanja wa mkutano uliokuwa umeandaliwa na mbunge Frank Magoba, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikamkamata Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Nisisitize kwamba amani katika Tanzania itapotezwa na serikali na mapolisi na vyombo vyao vya dola, maana ya usalama wa taifa, wapelelezi na kadhalika. Sisi tumefanya maandamano Arusha. Kama sio polisi kuingilia na kufuta bila utaratibu maandamano yale ambayo tulikubaliana, tuna nyaraka zote, taratibu zote zilikubaliwa, na dakika ya mwisho wakaenda kufuta, maandamano yale yasingemwaga damu. Lakini la pili, maandamano yale yalianza kwa amani na tukasindikizwa na polisi kwa zaidi ya kilomita 2. Ni baada ya polisi kuanza kuzuia tu ndio vurugu ikaanzia pale.
Lakini niseme pia kwamba baada ya pale tuna matukio mengi ambayo tumeyafanya. Kwa mfano, siku ya mazishi tuliwaambia polisi hatutaki kuwaona, na wananchi waliokuwepo siku hiyo ni mara tatu ya waliokuwepo siku ya kwanza walipotokea mauaji. Tuliwaambia hatutaki kuwaona, hakuna hata sisimizi aliyekanyagwa.
Lakini chama tawala CCM imekana kuwa vyombo vya dola vinapendelea chama chao au kuwa vinatumika kukandamiza vyama vya upinzani.
Kwamba kuna kubinywa kwa demokrasia na kubinywa kwa hivi vyama vya siasa hasa vya upinzani, nasema hapana. Ukilinganisha sisi na nchi zingine, sisi tunafanya vizuri sana. Na nadhani hapa ndipo wanapokosea wenzetu, na hii sasa ni kwa faida yao binafsi, kwamba wanapofanya tathmini ya progress yao wasitafute sababu ambayo sio sababu. Yaani ukitafuta sababu eti kwa sababu tunabinywa. Hii ndio nchi pekee yake ambayo unaweza ukaanzisha gazeti leo ukamtukana matusi rais wa nchi na bado ukaachwa.
Tanzania ni moja kati ya nchi za Kiafrika zenye mfumo wa vyama vingi, kwani tokea mabadiliko ya mfumo wa kisiasa mwaka 1992 iliporuhusu, tumeweza kushuhudia ongezeko la vyama vya kisiasa, ingawa msajili anatueleza vyama yangeweza kuwa mengi zaidi ya hayo.
Maombi ya kutaka kuanzishwa vyama vya siasa zaidi ya 51. Lakini katika kipindi cha kati ya 92 na 93, takribani mwanzoni mwa 94, ni vyama 13 tu ambavyo viliweza kupata usajili wa kudumu. Kwa hiyo hivi vingine kati ya 40 na au 30 na havikuweza kupata usajili wa kudumu. Na kwa maana hiyo basi vingi vilifutwa au kunyimwa usajili kwa namna moja au nyingine. Nilipoingia ofisini mwaka 2001 niliweza kufuta vyama takribani 4 na vingine niliweza kuvisajili na mpaka leo tunaendelea kusajili na vingine tunafuta.
Lakini mfumo wa vyama vingi hauchukuliwi na baadhi ya wadau kuwa ni ushindani wa kisiasa au kukua kwa demokrasia. Wapo ambao wanaamini kuwa demokrasia hapa nchini bado haijakuwa na ushindani ni mdogo.
Vyama vya upinzani vikiwa hovyo, havina ushindani, havileti changamoto, CCM itakufa. Kwa sababu tutafika mahali tutajisahau. Tunahisi kwamba hatuwezi kutoka madarakani kwa sababu hakuna mtu pembeni ambaye analeta ushindani. Kwa hiyo mkifika hapo mtabaki mnagombana wenyewe ndani. Kwa hiyo mimi nasema moja ya dawa ya magomvi yanayoonekana leo ndani ya chama, watu wanavutana wafanya nini, ni upinzani uimarike tu. Upinzani ukiimarika huku ndani mtakaa sawa wenyewe, kwa sababu sasa you are threatened kwamba if you want, kama hamtakaa mguu sawa mtatoka. Kwa hiyo mkifika hapo mtasema oh, sasa tunaacha haya magomvi yetu, tuna save nchi.
Na utafahamu kwamba wakati wa kuelekea uhuru Tanganyika ilikuwa katika vipengele fulani ina demokrasia zaidi ya hivi leo. Kwa mfano wa mtu kutolazimika anapotaka kuomba ridhaa ya wananchi kuchaguliwa kuwa diwani au mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mbunge au rais, hukulazimika wakati huo kujibanisha kwenye chama cha siasa fulani ili ndio ugombee. Mgombea huru, mgombea binafsi kama wengine ambavyo mmemuita. Kwa hivyo kumnyang'anya kadi mtu alafu akapoteza ubunge, udiwani, uraisi katika nchi yetu, huu ni upenyo unaobana demokrasia.
Nani watu wana dhana hiyo, yani kwamba yani iliyotokana na uhuru kwamba tukijigawa kwa kuwa na makundi mengi, tukijigawa kwa ushindani, ushindani ule utakuja kujitumbukiza kwenye udini, ushindani ule utakuja kuegemea ukabila. Kwa hiyo watu wakawa wanaogopa sana yani ushindani. Nchi za wenzetu ushindani ni kuhusu kodi nyingi, kodi kidogo, elimu bure, elimu ya kujilipia mwenyewe. Kwa hiyo akiwa ni mabishano mazuri, alikuwa ni mabishano mazuri kwa sababu ni mabishano ya kisera.
Hata msajili wa vyama amezungumzia ushindani wa kweli wa vyama vingi ambayo inawezesha demokrasia kuwafikia wananchi wote, yani ngazi ya chini kabisa.
Tuna sheria ya vyama vya siasa ambayo tunategemea kwamba itafanyiwa marekebisho, na ndio dhumuni letu, ili sasa kukidhi haja ya maendeleo na ukuzi wa demokrasia katika nchi hii. Maeneo ambayo yatafanyiwa marekebisho ni pamoja na kuongeza idadi ya uwakilishi kisiasa inayotambulika kwa mujibu wa sheria.
Lakini kwambia ukweli kwamba vyama vingine havina hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, havina hata mwenyekiti wa kitongoji na kadhalika. Sasa hiyo yote hiyo ina maana kwamba demokrasia kule chini haijakomazwa.
Lakini vyama vya upinzani vinalalamikia changamoto wanazopata ikiwa ni pamoja na upotoshaji wa kuwaita chama fulani chama cha kidini au cha kikabila.
Chama cha Wananchi CUF ni chama chenye sura ya kitaifa, ni chama kisichokuwa na ukabila wala hakina udini. Na kama utakumbuka vizuri, wabunge wetu wa kwanza kuwapata Tanzania bara wote wawili ni Wakristu, tena mmoja alishinda kwenye eneo la Waislamu, Mheshimiwa Frank Magoba mwaka 2000 alishinda ubunge hapa jimbo la Kigamboni.
Huko nyuma tumeitwa chama cha kikanda, lakini leo utasemaje Chadema ni chama cha kikanda wakati tuko kila mahali? Wabunge wetu leo wako nchi nzima, hata Zanzibar tuna wabunge.
Kuingiza kwenye ushindani wa vyama mambo ya dini, na tunajua huko nyuma, yani CUF wakati fulani ilikuwa inafikiriwa au watu wanafanya maarifa kufanya kwamba ionekane kwamba ni chama cha dini fulani. Au wakati fulani watu wanafanya katika ushindani wanataka kuonyesha Chadema hiki si chama cha kabila fulani. Sasa ukianza kucheza mchezo huo, badala ya kusema kwamba yani tunashindana nao kuhusu sera, hiyo demokrasia itakuwa na matatizo, itakuwa na changamoto kali.
Hata hivyo, kwa kufuata maana halisi ya demokrasia, basi demokrasia ni zaidi ya vyama vya siasa, kwani huhusisha pia ushiriki wa wananchi. Ushiriki huu hufanyika kupitia shughuli mbalimbali na uratibiwa kupitia taasisi zisizo za kiserikali na wanaharakati.
Dhana ya kwamba demokrasia ni siasa na kwa hiyo demokrasia ni wanasiasa, nafikiri sio dhana sahihi, kwa maana kwamba wanasiasa ni wawakilishi wa wananchi, na tunapozungumzia demokrasia ambaye ni demokrasia ya uwakilishi, haimaanishi kwamba mnayemtuma wawakilishe ndio pekee mwenye sauti ya kuongea. Na tofauti na nafikiri mwaka 66 Mwalimu Nyerere akizungumza na bunge alisema kwamba wabunge sio wajumbe ila ni wawakilishi. Kuna tofauti. Unapokwenda bungeni ukiwa mjumbe na ukienda kama mwakilishi ni vitu viwili tofauti. Mwakilishi lazima ufanye kile ambacho umetumwa na unaowakilisha, wakati mjumbe unakwenda wewe kama wewe. Kwa hiyo tunapokuwa na demokrasia ya uwakilishi inamaanisha kwamba lazima kuwa na utaratibu wa wale wawakilishi wetu kusikiliza maoni ya wanaowakilishwa, na maoni yanayowakilishwa ni pamoja na maoni ya asasi za kiraia na watu wengine. Kwa ninapozungumzia ukuaji wa demokrasia Tanzania ni pamoja na ukuaji wa sekta ya asasi za kiraia.
Wakati wa kampeni chama cha siasa hakiwezi kutoa elimu kwa umma, kwa sababu wakati ule ni wavuta ni kuvute, ni wakati wa kampeni. Lakini wakati usio wa kampeni, chama cha siasa kazi yake ni kuhamasisha maendeleo. Uwe chama tawala, uwe chama cha upinzani, wakati usio wa uchaguzi ni wakati wa kuhamasisha wananchi wajiletee maendeleo yao wenyewe.
Makundi yanaanza kuibuka ndani ya hizi nchi yanayosema hapana, ndio hao wanaoitwa wanaharakati, makundi ya kijamii yasiyo kwenye vyama, kwa sababu wameshagundua kwamba hivi vyama yani wakati mwingi vina watu wanaofanana, yani wanaotafuta, nikipenyeza hapa nikawa waziri mkuu pale, nikipenyeza hapa nikawa waziri wa fedha pale, nikipenyeza hapa nikawa waziri wa madini, mambo yangu yanakwenda vizuri na watu walionisaidia. Hapa juzi unaona wakati mchakato wa katiba umezuka makundi, yani wanaharakati wa jukwaa la katiba. Hapa juzi hata kwenye mgomo wa madaktari wameibuka watu wanaitwa Sikika. Watu wanaosema hapana, hatuwezi kuruhusu, serikali inavutia huku, madaktari wanavutia huku, wanakufa watu katikati hapa. Ngoja tutumie sisi busara yetu, nyie serikali mnafanya mzaha.
Demokrasia haiwezi kujadiliwa bila kugusia uhuru wa vyombo vya habari. Sekta hii kwa mtazamo wa baadhi ya wanataaluma wa kimataifa ni mhimili wa nne wa nchi yoyote, kwani hucheza nafasi kubwa katika kuhakikisha uhuru wa kutoa na kupokea habari. Kwa hapa nchini mabadiliko yapo na hivi sasa magazeti mengi binafsi yanapatikana mtaani. Lakini katika mahojiano na mhariri mtendaji wa gazeti lenye usambazaji mkubwa kabisa nchini, yani gazeti la Mwananchi, anatueleza kuwa uhuru wa vyombo vya habari ni pana zaidi ya kuwepo kwa magazeti haya.
Unapozungumzia uhuru wa 100%, Mimi nimetembea sehemu mbalimbali kwenye profession ya journalism. Wakati tunasoma uandishi wa habari unaambiwa kwamba Western media, magazeti ya magharibi kwamba yana uhuru. Sisi hapa kwetu Tanzania ni kwamba tunaweza kusema tuna uhuru, lakini uhuru huo uko kwenye mabano. Hatuna uhuru kwa sababu kuna sheria ambazo zilikuwa zimetungwa kwa ajili ya kukabiliana na Cold War, wakati ule ni kati ya magharibi na mashariki, lakini bado zinaenda zinaingilia uhuru wa vyombo vya habari.
Na mahusiano kati ya serikali na vyombo vya habari si mazuri, kwani wadau wamekuwa na masuala muhimu ambayo wameona inazuia uhuru wao wa kutoa na kupata habari. Jambo moja la msingi linalolalamikiwa na vyombo vya habari ni sheria iliyopitwa na wakati inayotumika hadi leo na serikali.
Kuna cases ambazo zinatokea, kwa mfano sasa hivi Mwanahalisi, tunaambia kama yeye amekosea, kama amemchafua mtu, yule mtu kwa nini asiende ama baraza la habari, ama kwa nini asiende mahakamani, badala ya kumpa ile madaraka waziri akalisimamisha gazeti. Sasa unapolisimamisha gazeti, unapolifungia gazeti, maanake unamfungia wale wafanyakazi walioko pale, wale wana familia zao. Familia zile zinaishi kwa kutegemea income ambayo inatoka kwenye lile gazeti. Sasa kama limekosa gazeti, ipelekwe kwenye njia, mkondo wa sheria, kama ni mahakamani, kama ni Media Council, ili mtu yule, kwa sababu kwenye uandishi wa habari ni kwamba ukikosea kesho unasema na apologize kwa sababu ya kukosea. Unaona, mambo yanaisha, unaendelea na shughuli yako.
Katika sehemu inayofuata tutaendelea kuangalia mada yetu ya demokrasia na nafasi ya wanaharakati na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kukuza na kuendeleza demokrasia. Mfululizo wa vipindi vipya uitwao Tanzania Miaka 50 Ijayo unaanza hapa Star TV. Mada muhimu tutakayojadili ni pamoja na demokrasia, nishati, ongezeko la watu, usafirishaji na teknolojia ya mawasiliano. Kuanzia Jumatatu tarehe 29 April, usikose.